Niliyopewa na kwa mujibu wa sheria, ninawatunuku stashahada katika usimamizi wa upokeaji, uondoshaji na usafirishaji shehena, usafiri wa majini na lojistiki na usimamizi wa operesheni za meli za bandari, hao wote waliotajwa, waliopo na wasiokuwepo. Vile kwa bandari tena tuwashukuru kwa mageuzi makubwa ambayo wanayasimamia pale bandarini. Sisi wenyewe ni mashuhuda, mashuhuda kwa maana wasimamizi wa sekta. Ukuaji aliozungumza mkurugenzi hapa, mimi sijawahi kuona bandari yoyote duniani ndani ya muda mfupi sana, na ametumia takwimu za 2020 analinganisha na za mwaka jana. Lakini rudi nyuma kidogo tu, 2018 nadhani mlikuwa na tani milioni 10 na kitu. Ukirudi nyuma tena, umeshazaliwa wote, utakuta kuna tani milioni 3. Mimi naangalia ile kwenye trends, nadhani 2000, mwaka 2000 au 2000 na kitu, ilikuwa ni tani milioni 2 tu zilikuwa zinapita pale bandari ya Dar es Salaam. Lakini leo nazungumzia tani, na mwaka huu na uhakika watafika milioni 30. Sasa tunakiona wapi? Niwasaidie katika uchumi. Tunakiona kwenye makusanyo ya TRA. Nadhani nimepitia wiki iliyopita, TRA walitoa makusanyo ya miezi mitano, wamekusanya trilioni 12 na kitu. Ukigawa kwa wastani, makusanyo kwa mwezi ni kama trilioni 2.5 kwa wastani, lakini kuna miezi inafika trilioni 3, kuna miezi inashuka kidogo, lakini kwa wastani ni trilioni 2.5. Hiyo inamaanisha nini? Mkurugenzi anafahamu kwa bandari peke yake mchango wake katika shilingi 10 tunayokusanya katika nchi ni shilingi ngapi, mkurugenzi? Ni kama 4, asilimia 40, 30, 40. Hakuna sekta inaingiza fedha katika kiwango hicho.
Weledi, maadili ya watumishi. Ufanisi wa bandari zetu kuhudumia tani milioni 20.8 mwaka 2020-21 hadi tani milioni 27.6 mwaka uliopita 2023-24 ni ishara ya kukua kwa kasi kwa matumizi ya bandari za Tanzania. Aidha, kuongezeka kwa shehena inayosafirishwa kwenda na kutoka nchi jirani kutoka tani milioni 5.6 mwaka 2020-21 hadi tani milioni 9.2 mwaka 2023 ni ishara wateja wengi kutoka nchi zisizo na bandari kuchagua bandari za Tanzania dhidi ya bandari za nchi washindani. Hii inatokana na ubora wa huduma zinazotolewa katika bandari zetu. Ubora huo wa huduma unachagizwa kwa kiasi kikubwa na umahiri wa nguvu kazi yenye maarifa, weledi na uadilifu, ambapo idadi kubwa zaidi ya asilimia 70 ya watendaji operation staff katika maeneo ya utekelezaji wa shughuli za bandari ni mazao ya chuo hiki cha bandari. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukuaji wa shughuli za bandari na kuongezeka kwa shehena ni dhahiri kutaongeza kukua kwa mahitaji ya rasilimali watu yenye weledi na ujuzi wa shughuli za kibandari na usafirishaji. Mamlaka kupitia chuo cha bandari tutaendelea kuhakikisha mipango yetu inaenda sambamba na maboresho ya chuo ili kuakisi hali halisi.